GGM, lakini nitatembelea na migodi yote mikubwa iliyoko hapa nchini, na pia baada ya hapo nitaenda kutembelea pia migodi ile midogo midogo. Lengo langu nataka kuona kwamba hii migodi ambayo ina shughuli zenye vihatarishi vingi, hivi vihatarishi tunawasaidiaje kulinda nguvu kazi. Kwa hiyo katika ziara hii msiseme kwa nini waziri amekuja hapa GGM peke yake, nitawaendea na wengine wote. Nilikuwa nasoma pale kwenye core value ya kwanza ambayo mmeipa tunu namba 1 ni usalama. Mnaupa kipaumbele kabla ya kitu chochote, na hii ndio imewafanya mkafikia hatua hii kubwa. Na sasa inanishawishi kwamba GGM mnaishi falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inayosema kazi na utu. Niwapongeze, nimefarijika kuona mnajali afya kama nilivyosema, lakini pia pongezi kubwa iende kwa taasisi yetu ya OSHA. Lakini pia tunaomba nguvu hii mlionayo muiwezeshe na migodi midogo midogo kwa kuwapa elimu, ikiwa ni sehemu yenu pia ya kuelimisha jamii, kwa sababu hawa wachimbaji wadogo wadogo bado hawana mifumo. Mnaweza mkawapa elimu na kidogo kidogo kwa kushirikiana na OSHA wakawa na mifumo yao. Lakini kubwa zaidi wanapopata majanga, kwa sababu sisi tuna vifaa vya uokozi, tumejipanga, tumejizatiti basi kuwapa msaada ili waweze kuepukana na hatari ambazo zinaweza kujitokeza.
Kwenye sekta hii ya madini, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kote huko kuna nguvu kazi ambayo wizara yako imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha usalama na afya kwenye mahala pa kazi. Na kipaumbele cha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na kamati ya usalama ya mkoa ni kuona kwamba shughuli zote za uzalishaji mali kwenye mkoa huu zinawaacha Watanzania wakiwa salama. Umeendelea kufanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na taasisi ya OSHA. Tumekuona Mheshimiwa Waziri ukitembelea viwanda mbalimbali kwa kwenda kukagua usalama wa wafanyakazi kwenye viwanda na kuhakikisha afya zao zinaendelea kuimarika kwenye viwanda. Lakini tumekuona sasa unaingia na kwenye sekta ya madini, lakini tumeona pia namna ambavyo pia OSHA inafanya kwenye eneo la uvuvi. Kwa kwenye kila eneo tunaona namna ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha usalama wa Watanzania ambao wanafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali.
Lengo la ziara hii ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa ya namna gani ambavyo maeneo haya ya migodi ambavyo yamesimika mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi. Tunatambua kwamba maeneo ya migodini yana vihatarishi vyote, na yasipowekewa mpango madhubuti wa kuvidhibiti, maanake madhara yake ni makubwa sana. Lakini ukiangalia katika tathmini ambayo tumefanya, migodi mikubwa ina mifumo mizuri ambayo yenyewe inapunguza yale madhara.